Mtu kuwa na akili ni mtu kuwa mwendawazimu, lakini mnywaji pombe, mlevi na mwenye kuzimia wanaunganishwa, wanakuwa chini ya mwendawazimu, ni kama watu ambao hawana akili. Kwa hiyo hawa wawili, mlevi na mwenye kuzimia, somu yao haiswihi. Kama tunavyojua, ibada zote ziko na masharti yake na maelekezo yake ya kidini, namna gani mtu anatakikana kufanya ibada ile. Basi ibada ya somu nayo ni vile vile ambayo ataifunga kama katika hali ya kwamba funga itamsababishia yeye kupata maradhi na mfano wake. Mtu huyu lao atafunga, basi somu yake itakuwa ni batil kuanza kula, lakini kabla hajafika hadi tarakhus si lazima, haruhusiwi kula chochote, japokuwa hana nia ya funga, na hakuna tofauti katika hilo, afanye qadha ya ile siku. Anajua hukumu lakini ni jahil wa maudhu. Anajua kwamba kwenye safari masafa fulani lazima mtu afanye kasri, lakini hakawa hajui kwamba masafa aliyokata ni ya kasri, na ikawa masafa yale ni ya kasri, basi somu ya siku ile ataikidhi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wal-la'nu daimu ala a'daihim ila qiyami yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiwa katika mfululizo wa vipindi hivi vya fiki ya funga, katika kipindi kilichopita na cha nyuma yake tumekuwa tukizungumzia vitu ambavyo kwamba mwenye kufunga anatakikana kujizuia navyo katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuanzia kwa imsak tulu alfajiri mpaka wakati wa magharibi ya kisheria, ambao tulitaja kula na kunywa, tukataja vile vile kufanya tendo la ndoa na vile vile mtu kutoa manii kwa namna ambavyo tulielezea huko nyuma. Katika vipengele hivi kuna kitu cha tano ni taamudul baqa ala aljanaba ila tulu alfajr, ni mtu kukusudia kufanya kwa makusudi kubaki na janaba mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Hii ni mojawapo. Ingine ni mtu kumzulia uongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume na maimamu, na naongezwa pia Bi Fatimatu Zahra alayha salam, ambayo hii pia inabatilishwa saum kwa mtu akikusudia kumzulia uongo mtume, na baadhi ya vipengele ambavyo vitakuja mbele. Taamudul baqa aljanaba mpaka tulu alfajr, hii inakuwa inabatilisha saum katika hususi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika qadhaa ya saum ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana kwamba katika tofauti ya hivi itakuwa sio yenye kubatilisha saum. Kwa hiyo inama yakunu mubtilan fi khusus shahr Ramadhan wa qadaihi, shahr Ramadhan na qadhaa ya shahr Ramadhan, yani baada ya Ramadhani mtu akiwa anakidhi somo aliyoacha katika mwezi wa Ramadhani, hafai kukusudia kubaki na janaba mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Masala katika kukidhi funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inabatilisha somo mtu akipambaukiwa na asubuhi akiwa ni mwenye janaba, wa in lam yakun an amdin, hata kama haikuwa kwa makusudi. Masala fi qadai shahr Ramadhan, somu ya mtu inabatilika akipambaukiwa na asubuhi akiwa na janaba, hata kama haikuwa kwa makusudi. Kwa hiyo atakuwa somu hafai kufunga siku ile akipambaukiwa akijiona kwamba alipata janaba hata kama hakukusudia. Masala ingine, man kana ala janaba, ambaye kwamba alikuwa na janaba, wanasia an yaktasila, akasahau kuoga gosho hili maalum la janaba, batala sawmuhu fi shahr Ramadhan, basi somu yake ya mwezi mtukufu wa Ramadhani itakuwa ni batil, wajaba alayhi alqada, na itakuwa ni lazima juu yake kulipa somu ile. Kwa hiyo mtu aliyekuwa na janaba anajua kwamba ako na janaba, amepata janaba, alafu akasahau kuoga, somu yake itabatilika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni lazima siku ile ambayo somu yake imebatilika ailipe baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama katika qadha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani kulipa somu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kikitokea kitendo kama hiki, Saidi anasema kwa ahwat ujuba, pia ni kama tulivyosema kwamba somu yake itabatilika ahwat wujuban. Masala taamud albaka ala aljanaba la yubtil as-sawm fi ghairi.